Zangu wa Tanzania na wenzangu ambao mko hapa, ninashukuru sana kwa msaada mlionipatia. Nashukuru sana, Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwatia nguvu na kuwasaidia wengine ambao hawajiwezi kama sisi. Pia muendelee kuwasaidia na kuwaangalia. Asante sana, Mungu awabariki.
Tuliomba mchango kwa Watanzania kupitia Radio Clouds na ni kweli walituitikia na wamelifanikisha hili. Na kiasi kilichokuwa kimechangwa na Watanzania ni takriban 3,140,000 ndio kiasi ambacho kilichangwa na Watanzania. Kwa hiyo tukafanya malipo yote ya kuhusiana na mwili ambao ulikuwa umehifadhiwa hapa, tumelipa mambo ya vibali, dawa na kila kitu tukaweza kulipa, na pesa nyingine tukanunua sanduku, nguo za Aneth, pamoja na mambo mengine madogo madogo tayari tumekamilisha. Lakini kuna kiasi kimebaki ambacho namkabidhi Imani kwa ajili ya kwenda kusaidia nyumbani sasa. Imani. Kwa hiyo kuna pesa hizi zimebaki, namkabidhi Imani kwa ajili ya kwenda kusaidia masuala ya msiba nyumbani. Sawa eh? Na kila kitu, lakini usafiri, jeneza, yani vitu vyote tumesha clear, yani ni nyumbani tu akifika Ngara, lakini kila kitu tumeshamaliza hapa. Sawa Imani, hii ni hela ya Watanzania wamekuchangia kwa ajili ya mdogo wako. Sawa eh? Kwa hiyo pesa hizi hapa, hizi ni 1,204,000. Sawa Imani. Hizo zitasaidia nyumbani masuala ya msiba na kila kitu. Na mambo mengine sawa.
Mpendwa wetu ni binti, ni mama ambaye alitakiwa awe baadaye, lakini Mungu amempenda zaidi. Hivyo tunatoa shukrani kwa Watanzania wote waliojitahidi kufanikisha jambo hili lililofanyika leo katika kumwaga mdogo wetu. Tunawashukuru Azam, tunawashukuru Clouds ambao wamejitahidi kutuchangia michango ili kufanikisha zoezi kama hili. Pia tunaomba Watanzania muweze kuwaombea hawa wanaosafiri kutoka hapa kuelekea huko. Safari ni ndefu, kwa tunaomba muatie moyo. Pia kitu kingine ambacho kinatokea katika swala kama hili, tunaomba jamani, tuwe wepesi kutoa taarifa. Huyu mtoto kama tungekuwa tuna umoja katika kukemea hivi vitu, tungeweza labda kuokoa, tusingefika hapo.
Tusingefika hapa.
Tukio lilomtokea ni watu ambao yule mama tunamfahamu, hivi vitu tunavifahamu kama ni mtendaji wa hivi vitu, lakini ni katika zile hali za hofu, labda kuhofia, tunakuwa ni wagumu kutoa taarifa kwenye vyombo vya habari. Ila linapofikia jambo linakuwa kubwa kama hivi, ndo tunakuwa tuna uwezo wa kuongea. Kwa hiyo tunakemea vitendo kama hivi. Mimi kama jirani wa huyu mama ambaye amefanya tukio kama hilo, tunakemea. Serikali pia hiyo inaangalia, waandishi wa habari pia tunawashukuru, mlifika kwa haraka. Tunawashukuru sana sana sana. Mwenyezi Mungu awabariki.